Mtazamaji, karibu sana katika Live Entertainment. Jina langu ni Betty Omara na niko naye hapa mkurugenzi wa maonyesho ya Adorable Wedding Trade Fair ambayo inataraji kufanyika tarehe mosi na hadi tarehe 3 ya mwezi Machi mwaka huu 2019. Si mwingine bali ni Anna Lema ambaye tuelezea mengi tu kuhusiana na maonyesho hayo ambayo yanataraji kufanyika. Karibu sana.
Asante Betty.
Habari za asubuhi?
Salama, habari za asubuhi.
Salama tu. Tuelezee kuhusiana na maonyesho kwanza haya Adorable Wedding Trade Fair yanahusu nini?
Mm.
Tunaona tu kuna wedding, lakini mtu anaweza akasema moja kwa moja kwamba kuna tu magauni ya harusi basi, kwa sababu ndio labda kilichokuwepo cha haraka haraka, lakini tuelezee wewe kwa undani zaidi.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Adorable Wedding Trade Fair ni maonyesho ya biashara ambayo yanawahusu wadau wa sherehe wote. Yaani nazungumzia ma MC, wapiga picha, wanaotengeneza keki, wanauza nguo za harusi, kadi, wanaokodisha magari, yani kila kitu kinachohusiana na harusi, chakula, nani, vinywaji, kila kitu kinachohusiana na harusi. Kwa hiyo ni maonyesho ya biashara.
Okay.
Yaani kama unavyoona yale maonyesho ya Sabasaba hayana tofauti, ni maonyesho ya biashara, lakini haya yamewahusu tu wahusika wa sherehe. Yaani nikisema wahusika wa sherehe sio harusi peke yake, ni pamoja na kitchen party, send off, sijui birthday, vyote vinavyohusiana na sherehe.
Sendo. Okay. Idea ilikuja kuja vipi kuhusiana na hili tamasha au maonyesho haya?
Idea ilikuja baada ya kuona kwamba kuna gap kubwa kati ya watu wa huduma na wanaohudumiwa. Yaani naongelea kwa mfano wale wa mabibi harusi watarajiwa na bwana harusi au watu wenye party tofauti tofauti, unakuta unahitaji mtu wa huduma fulani. Kwa mfano tuseme picha au tuseme ukumbi wa harusi. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe kama unahitaji ukumbi inabidi utoke either Mbagala au utoke Kimara, unataka kwenda kutafuta ukumbi Mbezi Beach. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kuzuia hizo inconvenience ni bora tukawa na platform moja ambayo itawahusisha hawa vendors wote kwa pamoja, ili unapokuja pale ukutane nao wote kwa wakati mmoja, umalize shida zako zote kwa wakati mmoja. Huwa na safiri safiri. Kwa hiyo nimekuwa nikiona hizi zikifanyika nchi za wenzetu, yani ni kitu kikubwa Betty. Yani unakuta mtu biashara yake anaitathmini kwa onyesho moja linaloanza mwezi wa kwanza. Kwa hiyo pia nikaona ni fursa kwa wafanyabiashara waweze kutangaza biashara zao kwamba mimi nauza nguo za harusi, au mimi ni mpiga picha, au mimi ni MC. Wapi naweza nikajitangaza zaidi? Kwa sababu kuna wengine bado ndo wanaanza, hawajui ni wapi wajitangaze.
Oh yeah, kweli.
Sawa, siku hizi kuna social media, lakini unajikuta mpaka mtu aingie ajue jina lako kwanza ndo akutafute.
Kweli.
Lakini sasa akifika pale hana sababu ya kujua jina lako, anakutana nao wengi. Kwa mfano wapige picha labda wako 8 9. Kwa hiyo utaangalia ni yupi ambaye ana gharama nafuu au mwenye gharama, yani yoyote unayotaka. Kuna mwingine mwenye huduma bora au mwenye quality nzuri, alafu bahati nzuri unauona uhalisia kwamba nimpige picha, atakuonyesha picha zake zilivyo, atakuonyesha video zilivyo.
Au mwenye huduma bora zaidi.
Ni nguo za harusi, tuna fashion show. Utaona bibi harusi akiwa ameivaa nguo, unaiona inavyokaa, kwa sababu siku hizi unajikuta unachagua nguo gauni kwenye mitandao, linavyomkaa yule na wewe ni tofauti, lakini pale utaliona na quality ni tofauti.
Kabisa. Au hata quality inakuwa ni tofauti.
Sawa kabisa, hata rangi. Kuna mtu mwingine anakuletea gauni, ukiangalia rangi yake uhalisia na lilivyotoka kwenye nani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio maana tukawa na hii platform ya uhalisia, mtu aje aone ni kitu gani kinachoendelea kwenye tasnia ya sherehe kwa ujumla.
Okay. Na kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana.
Lilifanyika mwaka jana.
Ukiangalia kwa sababu kunakuwa na wale ambao ndio wanashiriki sasa, ambao wanaleta vitu vyao na kila kitu.
Ndio.
Mapokezi ya mwaka jana na ya mwaka huu unaonaje? Kwa muda huu mfupi ambao tumeweza kushuhudia, lakini pia muda mfupi ambao umebaki kwa wakati huu mpaka tarehe 1 na tarehe 3 ya mwezi Machi.
Kwa kweli mwitikio wa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti sana. Mwaka jana kila mtu alikuwa anauliza sasa mimi nakuja kufanyaje? Kwa sababu tuna mabanda. Kwa hiyo mtu unamuuzia, unamkodishia banda. Sasa mtu anakuuliza mimi nikishachukua banda nafanyaje? Kwa hiyo wengi walikuwa hawaelewi. Lakini bahati nzuri mwaka huu tayari walishaona ya mwaka jana ilivyokuwa, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Pili, walioshiriki wengi mwaka jana waliona mafanikio yake. Wengi wamepata kazi. Yaani nina message hapo Betty hata nikikuonyesha. Mwingine jana tu alikuwa anasema jamani msipuuzie hivi vitu, mimi nimepata kazi nyingi sana. Yeye ni mpiga picha nyingi. Kwa hiyo unajikuta Bookings walizopata nyingi wameona faida yake, ndio maana mwaka huu mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Sawa.
Na unavyosema kwamba mwitikio ni mkubwa, bado nafasi zipo za wao watu kuweza kujiunga ili waweze kushiriki pia?
Kushiriki. Nafasi ziko chache, yamebaki mabanda ya juu kwa sababu tuna mabanda ya chini na ya juu.
Mpaka sasa.
Unajua inafanyika pale King Solomon Namanga. Kwa hiyo tuna mabanda ya chini yote yamejaa. Yamebaki na mabanda machache, nafasi za juu chache sana.
Nafasi za juu.
Nafasi za juu.
Ipi inakuwa ni rahisi? Ipi ndio wanasema, si unajua kuna zile wanakaga class. Labda sijui hapa ndio itakuwa grade ngapi hivi, sijui hivi na hivi.
Sasa sisi hatukuweka class. Tulichofanya tuliweka according to category. Kwa mfano wapiga picha tumewaweka sehemu moja, wanaouza nguo za harusi sehemu moja, keki sehemu moja. Kwa juu tumewaweka watu wa keki. Unajua yani moja ya kivutio kikubwa kwenye hili tamasha ni keki, yani testing.
Ni keki.
Watu wanapenda kutesti. Kuna keki za keki, kuna testing za keki.
Kutakuwa na testing pia? Tutakufika kwa kweli.
Ziko nyingi. Kwa hiyo tukaona hawa watu kwa sababu ni lazima mtu aende akatesti keki. Tukaona wao wakae juu. Kwa hiyo juu ni testing tu, yani testing nyingi ziko juu kwamba unayetaka kutesti chakula utatesti chakula live, utatesti keki live. Na keki ziko za design nyingi, mwingine ana flavor zaidi ya 10. Kwa hiyo utafika utatesti vanilla, sijui utatesti nani, flavor mbalimbali. Ndio maana tumeweka kwa category.
Katika siku hizo zote tatu, siku ya kwanza mpaka ya tatu, kitu gani ambacho kinakuwepo? Siku ya kwanza kunakuwa na nini? Ya pili inakuwa nini? Ya tatu inakuwa nini? Na vitu gani vitakuwa ni vya utofauti wa aina gani?
Kwanza kabisa maonyesho yanaanza saa 3 asubuhi kwa tarehe mosi, ni saa 3 mpaka saa 2.
Tarehe mosi. Usiku.
Saa 2 usiku ndio. Kwa hiyo kuanzia asubuhi tunaweka mabanda wazi, mtu unaingia kwenye mabanda mbalimbali, mimi nawashauri watu waje, sio siku moja. Mtu anaweza akaja siku 2 3. Siku ya kwanza utazunguka mabanda yote. Siku ya pili unaenda nyumbani una digest kwamba ni yupi nimchukue. Kwa siku ya pili unavyokuja ni rahisi sasa kuamua, tayari niliona quotation za huyu na huyu na huyu, niweze kufanya booking kwa huyu. Kwa cha kwanza kitakuwa kuna kuzungukia mabanda. Cha pili tuna fashion show.
Okay.
Fashion show yenyewe inaanza mchana.
Inaanza mchana.
Inaanza kuanzia saa 6 mchana. Itakuwa ni kila baada ya saa 1 tunaweka fashion show. Na wakati huo tukiweka fashion show ni saa 1. Baada ya hapo kuna entertainment. Tumeweka bendi, tumeweka live performance. Kwa hiyo tuna
Nao pia wanahusika katika yale mambo ya sherehe.
wanahusika ndio waburudishaji. Yaani sherehe ni full of burudani. Kwa hiyo nao ni waburudishaji. Kwa hiyo tuna watu wanaotoa performance mbalimbali, pia tuna wanaotoa ushauri kwa ajili ya wanandoa. Kwa sababu ni harusi sana sana, thimu nzima ni bibi harusi na bwana harusi mtarajiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa pia wanatoa ushauri kwa siku zote tatu.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na ratiba mbalimbali zinazoendelea. Na pia tutakuwa na mgeni maalum siku ya kwanza ambaye katika ufunguzi, yeye tunaongelea kwamba ni mfanyabiashara aliyefanikiwa, aweze kuongea na wafanyabiashara wengine kuwa inspire wale walioshiriki, wanao exhibit pale pamoja na wewe unayekuja.
Katika ufunguzi sasa.
Kwa hiyo atakuwa anaelezea mafanikio yake, safari ya mafanikio ilikuwaje. Alafu siku ya pili hakutakuwa na mgeni. Siku ya tatu tutakuwa na mgeni ambaye ni naibu waziri wa habari na michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza.
Yeah.
Yeye ndo atakuja kutufungia maonyesho, na huwa tunakuwa na award mbalimbali, tuzo.
Maonesho. Aha, kwa kutakuwa na tuzo pia.
Kunakuwa na tuzo, tunaangalia ni banda gani wamepamba vizuri sana. So kila mtu sasa hivi anahangaika kutengeneza banda liwe zuri. Kwa hiyo tunaangalia ni banda gani lilipambwa vizuri, ni banda gani limekuwa kivutio kwa wengi. Kwa wengi wameingia kwenye lile banda, nalo pia tunawapa award. Tunaangalia kwa mfano tuna category ambazo wameingia wengi. Kwa mfano watu wa keki wako wengi. Kwa tunaangalia ni yupi alifanya vizuri kuliko wote, naye tunampa. Watu wa picha nao hivyo hivyo tunampa mmoja aliyefanya vizuri.
Okay.
Watu wa mapambo nao hivyo hivyo tunampa aliyefanya vizuri.
Okay.
Kwa siku ya mwisho kutakuwa na hizo tuzo.
Tuzo. Oh.
Alafu tuna live performance pia ya ma MC. Yaani uangalie MC na DJ wake wanafanyaje kwenye harusi.
Ili hapo sasa ujue kwamba huyu sasa ndo ana zile nani
Quality ninazotaka mimi
quality ninazotaka mimi. So unaweka R na L hapo hapo inakuwa tena aibu.
kabisa. Mwingine anakuwekea singeli tu wakati wewe unataka miziki ya kisasa.
Okay.
Kwa hiyo vyote vitafanyika.
Kwa hiyo katika hizo siku zote tatu kutakuwa na fashion show, lakini pia siku ya tatu kutakuwa nayo hizo live performance ya ma MC, lakini pia na tuzo.
Tuzo ma MC ndio. Live performance ya MC hata siku ya pili itakuwepo.
Hata siku ya pili pia itakuwepo.
Itakuwepo ndio.
Okay. Na vipi kuhusiana na changamoto ambazo unakutana nazo au umekutana nazo katika uandaaji wa maonyesho haya?
Changamoto kubwa, wengi wanalalamika kwamba hela ni nyingi, lakini kusema ukweli hela sio nyingi. Banda tunafanya 350,000.
3.5.
350,000 kwa siku zote tatu. Yaani unajua siku zote tatu ni hela ndogo ukiangalia unachokipokea na ulichotoa.
Ni kwa siku zote tatu.
Baadaye mimi nawaahidi wote walioshiriki kwamba wataona kabisa kwamba gharama ya hela walioiweka na wanachopokea ni vitu viwili tofauti. Kwanza bado yani kuna changamoto kubwa, sipendi kuzielezea sana, lakini changamoto ni kubwa kwenye masuala ya pesa. Bado haitoshi, yani bado tunazidi kuomba wadhamini mbalimbali, kwa sababu hii event tutakuwa tunaifanya mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili, nia hii ya kwanza mwezi wa 3, afu tutaifanya ya pili mwezi wa 8 mwanzoni.
Kwa hii ni ya kwanza, alafu
Yaani lengo hasa ni kwamba ifikie mahali maharusi wasihangaike na wanakamati. Yaani wakija pale wakutane na watu wa huduma wote. Huna haja ya kwenda kwenye kamati, kamati ndio aanze kukutafutia watu wa huduma. Kwa mfano sijui MC, sijui chakula nini, ndio yale mpaka na mambo ya 10%.
Bana na MC wangu najua yuko sehemu fulani, si hivyo naanza.
Hapana. Yaani unaanza kumwambia fulani kafuatilia MC, fulani fuatilia chakula, hapana. Ni siku yako wewe bibi harusi, bwana harusi, ni siku yako. Wewe ndio unaijua harusi ya ndoto yako. Kwa sababu wewe ndio unaijua harusi ya ndoto yako, basi ni vizuri ukamchagua mtu wa huduma wewe mwenyewe. Tunawashauri pia hata wale wanakamati kwamba waachieni mabibi harusi na bwana harusi watafute watu wa huduma wanaohitaji wao, wasiwapangie. Yaani wao kazi yao hiyo ni kuratibu mwishoni na pia kuchangia, kwa sababu kwa kweli harusi kwa
Lazima mchango.
Tanzania bado ni michango. Wenzetu wanatumia wedding planner, amemaliza kila kitu anafanya mwenyewe.
Lakini huku mchango.
Lakini kwetu kwa nani za kwetu ni kwamba michango inatolewa na watu wako wa karibu. Kwa hiyo we mchangie, mwachie siku yake aipangilie mwenyewe.
Kwa kweli kabisa.
Tutumie ma wedding planner zaidi. Yani siku hizi siku maisha yamekuwa busy mno. Hauna sababu ya kuanza kuweka vikao kila siku, vikao vikao waje kupangia harusi yako. Kuna watu maalum kwa ajili ya hizi kazi. Waachie wale watu wakufanyie kitu chako kizuri. After all najua wala hawana bei ya kusema ni nani. Endelea na kazi zako, kaa ofisini, fanya kazi, kila kitu kitaenda sawa.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba maonyesho haya ni kuelekea katika sasa kuanza kuadapt ile tabia ya kutumia ma wedding planners.
Ma wedding planners ndio sababu hasa.
Kwa sasa hivi asilimia ni chache sana ya wanaotumia au hamna kabisa?
Bado asilimia ni chache kwa sababu ya wanakamati. Mimi nasema ni kwa sababu ya wanakamati. Mwanakamati asipokuja kwenye kikao anajisikia kwamba mbona sijashirikishwa sana. Lakini ifike mahali kwamba sasa wewe bwana harusi wala usihangaike. Yaani kuna watu wengine wamekuwa wakiambiwa kwamba hatuna vikao vya harusi. Ha? Itakuwaje? Wafike hatua waone kwamba kutokuwa na vikao vya harusi ni kitu kizuri. Wategemee tu kwamba kila kitu kitaenda sawa. Ni siku ya mwisho ukipangiwa kamati kwa ajili ya siku ya mwisho. Kubali.
Haya, Dana, kwa kumalizia, una lipi la kumwambia sasa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na maonyesho haya ya Adorable Wedding Trade Fair?
Adorable. Kwanza tunawakaribisha sana wote Adorable Wedding Trade Fair ambayo yatafanyika tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 pale King Solomon Namanga. Ni karibu na Best Bite pale. Wengi wanauliza Namanga iko wapi? Namanga iko karibu na Best Bite. Kwa hiyo tunawakaribisha mje muonane na hao watu wa huduma, wako wengi zaidi ya 50 na. Kwa mje muonane nao uso kwa uso, uwaambie unataka harusi ya ndoto yako iweje. Pili, tuna Instagram page yetu, yani kwamba kama unahitaji kutujua zaidi unaweza kutufollow Insta Adorable Wedding Trade Fair. Ni neno moja tu hilo, Adorable Wedding Trade Fair ndio page yetu ya Instagram. Na kwa maelezo zaidi mnaweza mkatupigia simu kwa namba 0652 26 56 07.
Okay.
0652 26 56 07. Yaani usipange kukosa kwa sababu kuna mengi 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 ambayo tumewaandalia.
Okay. Kweli kabisa. Asante sana Anna.
Asante sana Betty.
Okay, mtazamaji, huyu ni mkurugenzi wa Adorable Wedding Trade Fair ambaye alikuwa anazungumzia mengi tu kuhusiana na maonyesho haya ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe mosi hadi tarehe 3 ya mwezi Machi mwaka huu 2019, ambapo kama alivyoweza kusema kwamba kutakuwa na mambo mengi sana. Maonyesho haya ni kwa ajili ya sherehe kama harusi, send off, kitchen party. Kutakuwa na watu wengi sana, wadau wengi ambao wanahusika katika sherehe kama hizo, ambapo kutakuwa na ma MC, watu wa sound, watengenezaji keki, kadi, magauni ya harusi, suti, vitu vingi tu vitakuwepo pale kwa ajili yako wewe ambao una sherehe yako, lakini pia Hata baadaye baadaye huwezi kujua bana, kuna ndugu yako atakuwa anatafuta vitu kama hivyo, lakini nafasi kwako wewe kuweza kujionea mambo mengi tu kuhusiana na masuala ya sherehe. Na kufikia hapo
Na wakumbuke hakuna kiingilio. Sawa.
basi ni bure kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukajua kwamba kuna nini na nini. Na kufikia hapo ndio mwisho wa Live Entertainment, lakini pia ndio mwisho wa kipindi hiki cha Morning Trumpet. Jina langu ni Betty Omara, mwenzangu alikuwa ni Fredi Sendegia. Mpaka kesho, endelea kuangalia UTV.